Mimi naitwa Dr. Tatizo Waane, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, lakini vile ni mkurugenzi wa tiba ya moyo wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Leo tuko hapa kwenye kuadhimisha maadhimisho ya Siku ya Moyo Duniani ambayo huadhimishwa tarehe 29 ya mwezi wa Septemba kila mwaka, na dhana kubwa ya maadhimisho haya ni kuongeza uelewa kuhusu magonjwa ya moyo katika jamii, katika wale watu wanaotuzunguka, ili tuweze kuzuia kupata magonjwa ya moyo. Maadhimisho haya leo yamefanyika hapa katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, lakini dhana kubwa ni kujizuia ili tusiweze kupata magonjwa ya moyo. Takwimu zilizopo zinaonyesha karibia 30% ya vifo duniani husababishwa na magonjwa ya moyo, na takwimu za hapa nchini zinaonyesha takribani 30% ya Watanzania wana tatizo la shinikizo la juu la damu, karibia 30% wana tatizo la ongezeko la rehani au cholesterol kwenye damu, lakini karibu 33% mpaka 35% wana tatizo la uzito uliokithiri. Maana yake ni kwamba asilimia kubwa ya sisi tuko kwenye riski ya kupata magonjwa ya moyo pamoja na magonjwa mengine ya kuambukiza. Sasa tunapokuwa tumepata haya magonjwa ya moyo, maana yake ni kwamba utakuja kwenye taasisi hii ya moyo ya Jakaya Kikwete, na sisi hapa tunatibu magonjwa yote ya moyo pamoja na upasuaji mkubwa wa moyo na upasuaji kwenye tundu dogo la moyo, lakini vile vile tunahudumia wagonjwa wengi. Tunahudumia takriban wagonjwa kati ya 300 mpaka 500 kwa siku. Tuna uwezo wa kulaza wagonjwa mpaka 120 kwa siku, na tuna huduma mbalimbali zikiwamo huduma za matibabu ya nje, huduma za matibabu ya ndani kwa wale wagonjwa waliolazwa, lakini huduma za operation kubwa za moyo, huduma za matibabu ya moyo kwa watoto na huduma za vyumba vya uangalizi maalum au ICU kwa wale wagonjwa ambao wanataka uangalizi mkubwa wa magonjwa ya moyo, lakini vile vile na wale wengine ambao wamefanyia upasuaji. Sasa kwa sasa hivi Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ni taasisi pekee hapa nchini ambayo inashughulika na magonjwa na matibabu ya moyo, lakini serikali iko mbioni kujaribu kuanzisha hospitali nyingine katika sehemu nyingine au kuboresha hizo huduma katika sehemu hospitali za kanda na hospitali nyingine ili kuweza kuwafikia wananchi wengi kwa ujumla. Kwa hiyo niwakaribishe katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete kwa matibabu kwa wale ambao tayari watakuwa wanaumwa. Sisi hapa katika Taasisi ya Moyo tunadili na matatizo ya moyo, na wagonjwa wote wanaokuja hapa wanakuwa na matatizo ya moyo. Matatizo ya moyo yapo ya aina mbalimbali, yako kwa kiwango mbalimbali, na hao wagonjwa ambao tumekuwa tunaona toka taasisi ilipokuwa imeanzishwa, tumekuwa na ongezeko la wagonjwa wa moyo. Tulipoanza tulikuwa tunaona wagonjwa kama 50, 60, 70 kwa siku, lakini siku zinapozidi kwenda wagonjwa wamekuwa wanaongezeka kiasi kufanya hata hili jengo ambalo tuko hili kwenye taasisi kwa sasa hizi linaonekana liko dogo, na sasa hivi serikali iko mbioni kujaribu kupanua au kuongeza hospitali nyingine za magonjwa ya moyo. Zamani tulikuwa hatuna vifaa vya kuweza kutambua kuwa na magonjwa ya moyo. Hata wale ambao walikuwa na magonjwa ya moyo walikuwa hawana sehemu ya kuweza kutibiwa. Sasa hivi tuna vifaa vya kisasa, tuna mitambo, tuna vipimo ambavyo vyote vinaweza vikasaidia kwenye kutambua, na ukishatambua basi unatibiwa. Na uzuri serikali imewekeza hapa, kwa hiyo watu wote ambao watatambulika wana magonjwa ya moyo wanaweza wakatibiwa hapa. Hiyo ni njia ya sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni kupitia siku kama hizi na vyama vinginevyo, watu wenginevyo, serikali, ambapo imeongeza ule uelewa au taarifa kuhusu magonjwa yasiyoambukiza ikiwa magonjwa ya moyo. Kwa hiyo wananchi wanajua zile dalili, wanajua visababishi. Kwa hiyo wanapoona zile dalili na visababishi, basi wanakwenda kwenye vituo vya afya, na wanapoenda kwenye vituo vya afya basi wanakuja kupata huduma. 300 mpaka 500 ni mchanganyiko wa watu wakubwa na wadogo. Kwa siku tunaona watoto kama 30 au 40, na asilimia kubwa ni watu wazima.